Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameishukuru serikali ya Denmark kwa misaada ambayo imekuwa ikiitoa kwenye miradi ya maendeleo nchini, ambapo krona milioni 1.95 sawa na shilingi bilioni 645.86 zilitolewa katika kipindi cha miaka 5. Ametoa shukrani hizo Julai 15, 2024 wakati akizungumza na balozi wa Denmark anayemaliza muda wake nchini, Bi Mette N. Dissing Spandet, kwenye ofisi ndogo ya Magogoni jijini Dar es Salaam. Waziri Mkuu amesema serikali hiyo iliisaidia sana kwenye miradi mbalimbali hasa katika sekta ya afya, masuala ya kikodi, shughuli za utafiti, hifadhi ya mazingira na kuimarisha demokrasia na utawala bora.
Kwanza tumemshukuru kwamba katika kipindi chake cha miaka 5 alichokaa hapa nchini yako mambo mazuri mengi ameyafanya. Moja, ameimarisha mahusiano yetu kati yetu na Denmark. Katika kipindi chake pia alishirikiana na serikali ya Tanzania katika kuimarisha huduma kwenye sekta ambazo wao kama balozi kupitia serikali yake waliona kuna umuhimu wa kutuunga mkono kwenye mipango yetu, nayo ni maeneo ya afya. Amejikita sana kwenye masuala ya utafiti, lakini pia na masuala ya kikodi. Wa Denmark waliona watuunge mkono kwenye eneo hili. Lakini pia katika kipindi chake ilitokea mwaka 2020 Denmark kutaka kupunguza balozi barani Afrika, na sisi tulikuwa miongoni mwa nchi zilizopendekeza kupunguza balozi, lakini tumekuwa na vikao pamoja vya mahusiano mazuri. Yeye kama mwakilishi wa serikali yake tulimtumia vizuri kueleza nia ya kutaka kuendelea na ubalozi huo hapa nchini na kwamba mipango ya kufunga kwa sasa si jambo jema sana kufunga balozi hapa tukiwa tunahitaji mahusiano na nchi kama Denmark. Yeye amefanya kazi nzuri kuishawishi serikali yake kutofunga ubalozi hapa nchini, na ubalozi bado upo, na akiwa anamaliza muda tunatarajia kumpokea balozi mwingine kutoka Denmark. Lakini akiwa anaondoka tumemwaga na tumemtaka pamoja na kumshukuru, lakini tumemtaka akawe balozi wa Tanzania kule anakokwenda kwa kueleza nchi yetu vizuri, mambo mazuri ambayo yapo nchini, fursa tulizonazo. Kwa balozi ajaye tunategemea sisi tumemhakikishia ushirikiano. Balozi anakuja tutampa ushirikiano wa hali ya juu. Maeneo yote ambayo tumeendelea kushirikiana na Denmark ikiwemo na eneo la kuendesha kongamano la wafanyabiashara kati ya Tanzania na Denmark ambako kumefungua fursa nyingi za kibiashara.
Kwa upande wake, balozi huyo alimweleza waziri mkuu anaondoka nchini akiwa anaacha mahusiano baina ya nchi hizo mbili yakiwa kwenye mikono salama, kwa sababu balozi anayekuja kuchukua nafasi yake ni mwanadiplomasia mzoefu. Amesema anaamini kuwa balozi mpya ajaye atasimamia suala la uwekezaji, ikizingatiwa kwamba nchi hiyo inaandaa mkakati mpya wa kuboresha mahusiano baina yake na nchi za Kiafrika, hasa kwenye eneo la uwekezaji. Naitwa Ebeni Mitimingi na hii ni Media Brain, Dar es Salaam.